Vipi mdau, popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba uko salama kabisa na karibu tena katika chaneli yetu ya Selleh Media. Kuna issue ambayo imekuwa ikitrend sana sana hii wiki kuhusu msanii kutokea 255 ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz Chibudi Chibude na jamaa kutoka 254 Kenya Willy Paul Willy Pozee bana, ambapo pia Willy Paul aliweza kumshtumu ama kumshtaki mwenzake kwa kusema aliweza kusabotage show ya kwake bana, lakini event kuna venye ilikuwa mzozo ukakuwa na mwisho wa siku Diamond hakuweza kuperform, so Willy Paul aliweza kutoa story side ya kwake, na sisi tuko na hatutaingililia kati kama hatujasikiza story kutoka kwa Diamond pia Platnumz, au sio? Na pia ameweza kutoa taarifa yake, na kama Selleh Media tukakupostia katika mtandao wetu pia wa YouTube, so unaweza enda kuisikiza usikize ya Willy Paul, then ukama hapa hivi tufanye judgment kama kawaida, usio? Na katika ile sakata nzima kabisa kuna watu ambao pia waliweza kusupport Willy Paul, unaona hao ni mafans ambao wanasema wao ni patriotic mazee, they support their own. Hata bila kusikiza side zote walikuwa shatoa maamuzi kabisa, usio? Na wakasema Willy Paul ako right kabisa, au sio? Hapa pia kuna wasanii pia waliweza kumsupport, ambaye mmoja wao ni Khaligraph Jones ambaye pia aliweza kusema OG shall be respected, na au sio? Lakini pia kwa upande mwingine kuna pia maceleb kutoka hapa hivi 254 ambao pia waliweza kumpinga ama kumuoppose Willy Paul na wakasema alifanya kitendo cha utoto kabisa, unaona akiwemo Kasipul aliweza kumwambia Willy Paul mazee anafaa ku apologize to Diamond Platnumz, na Willy Paul ndio aliweza kufanya kitendo cha upumbavu kabisa. Pia kuna Ten Balls ambaye pia aliweza kusema Willy Paul haezi jilinganisha na Diamond Platnumz, na pia aache kusema ni wa ligi yake na aache kusema eti yeye ndo mkali kuliko Diamond Platnumz, na tukio nzima yeye ndo mwenye makosa, unaona. Hao tu ni baadhi ya Wakenya ambao pia walikuwa wana support Diamond Platnumz, na pia Andrew Kibe aliweza kuingia kwa mtandao na akaposta akasema, "Whenever I see this cabal of Kenyan content creators go left and right, Willy Kadi was wrong, and if he has any brains he needs to apologize to Diamond ASAP and other TZ artists he offended with his childish outbursts. We can't treat guests like that. Keep your emotional shit to yourself. Mambo ya nyuma ya stage hatufai kujua." So unaona hapa hivi pia Andrew Kibe ameweza kusema Willy Paul alifanya kitendo cha utoto na pia mambo ya nyuma ya stage hatufai kujua kabisa, cause pia Willy Paul ilionekana ni kama ambao hakuwa na aliongeza ile beef yake na Diamond Platnumz ikakuwa ni kama beef ya Kitanzania na Kenya, cause aliweza kusema ile ngoma yake na Rayvanny ni takataka na akaikataa kabisa, akamwambia DJ aweze kutoka pale. Lakini pia kuna majamaa ambao pia ni mabloga ambaye pia ni tunaweza sema ni entertainment analyst. Kuna jamaa anaitwa Joe Muchiri, ako based UK na aliweza kutoa pia maamuzi ya kwake, akasema the problem with Willy Paul ni vile afanyi vitu professional. Ukiangalia Willy Paul pale kwa stage alikuwa ni yeye na madanza wake, akikuja kwenye show ilikuwa ni yeye na madanza wake, lakini in a professional way unapata msanii ako na manager. Na kama ukiangalia side ya Diamond, mwenye alikuwa anaenda kutengenezea Diamond stage venye ataingia ni nini ni manager wake, lakini ukiangalia kwa upande wa Willy Paul ni yeye anasimamia pale kwa stage, ni yeye anasukuma watu, ni yeye anataka kupanda, so anafanya vitu ina sio professional way, unaona. So kuna wale watu ambao pia wanaongea ya kwao, kila mtu anaendelea kufunguka ya kwake baada ya kusikiza both sides, vitu kama hizo. Na mi kama Selleh Media tukaona hiyo sakata hatukuingilia, tulikuwa tunataka tunasikiza kila mmoja akiongea tunaposti na tunanyamaza tu, mwingine akiongea tunaposti na tunanyamaza tu, au sio? Sasa baada ya kusikiza side zote mbili ndo na kusikiza maoni kutoka kwa watu mbalimbali, ndo maana na sisi tukakuja Tukaongea hapa hivi ndio pia tusikizane na tuelewane na wana Selleh Media watuambie vipi, wana maoni gani kuhusu hii issue nzima ya Diamond Platnumz na Willy Paul. Nani mwenye makosa? Ni Willy Paul ama ni Diamond Platnumz? Lakini pia pale kwenye comment section hapo ndio unafaa kuteremka na kutupatia maoni yako kabisa, sio? Na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel yetu, tunakuomba take a second or two and consider subscribing. Na kama wewe ni subscriber, tunashukuru sana mazee kwa support yako. Let's meet on the next video. Bye bye.